Baadhi ya wanawake tumekuwa tukijidhalilisha sana kwa wanaume. Yaani mwanaume kakutongoza wiki tu umeshakuwa na matatizo kibao, kodi unadaiwa wewe, mtoto sijui ada ya shule, sijui huna nguo, huna kiatu, hujasuka. Sasa wakati hajakutongoza wewe ulikuwa unatimiziwa na nani ya hivyo vitu vyote? Matokeo yake unamkimbiza mwanaume anakuacha. Yaani umeshaona tena lile ni duka au benki ya kuchumia pesa. Kuwa na mtu, mahitaji yako timiza mwenyewe. Anapojisikia kukupa akupe, kama hajajisikia basi. Mwisho wa siku mtu alikuwa na lengo zuri sana na wewe, anaona mbona kama hii shida tena, huu mtihani. Unaonekana tena mtihani kwa mwanaume kwa sababu ya akili zako finyo, kwa sababu ya akili zako ambazo hazitaki kuchangamka, kujishughulisha. Tafuta vijikazi vyako fanya. Alafu yeye unakuwepo naye kwa sababu tu ya upendo. Sio unakuwepo naye kwa sababu wewe tena umemwona yule ndo akukusaidia wewe. Jisaidie wewe mwenyewe. Yeye kuwa naye kwa sababu ya upendo. Akiamua kukusaidia sawa, asipoamua kukusaidia basi. Kwanza unapokuwa unamuombaomba sana mwanaume, unajidhalilisha, unajishusha, thamani yako inashuka. Anakuona huyu mwanamke naye anaombaomba sana. Hivi hapa tu sijamweka ndani, nikimweka ndani si ndo nitakoma mimi? Amka mwanamke, funguka akili zako. Kwanza siku hizi hakuna mwanamke anayeomba. Unaomba kitu gani? Unaomba wewe huna mikono, huna macho, huna miguu. Tafuta, fight ukiwa kama mwanamke. Hakuna mwanamke anayeombaomba kijinga kijinga. Mwanaume anakudharau. Ona hili nalo anaomba sana huyu naye. Matokeo yake mapenzi anakuwa hana tena. Wewe ndo kutwa kuomba asubuhi, baba unaomba asubuhi, mama unaomba. Yaani mama ni kuomba wewe asubuhi na mchana. Yaani utafikiri yule asingekuwepo na wewe ungesaidiwa na nani? Jipe heshima, jipandishe hadhi. Yaani hata siku nyingine unasubutu akisema baby leo tutoke out, it's okay. Mnatoka out. Mkifika kule wewe ndo unalipa bili. Yaani unamsurprise, anaona wow. Hey, yani huyu mwanamke hata nikiwa naye katika ndoa anaweza akanisaidia baadhi ya majukumu. Mwanaume anajipa moyo. Anaona kumbe huyu mwanamke ana akili, ni mtafutaji, ni mpambanaji, hata nikiwa naye kwenye ndoa atanisaidia. Sasa wewe mwanamke upopo tu kama za mwamwa. Kila kitu unasubiri mwanaume akupe. Baba yako huyo amekuzaa yeye, si mmekutana tu meno 32 kila mtu mtu mzima. Kila mtu mtu mzima mmekutana. Kwa hiyo usio na mwanaume tu kwa sababu anakupa kitu. Au huyu mwanaume nimempata leo, kesho namuomba hela ya luku. Na mchezo unaanza baby, nimekumisi alafu nilikuwa yani kama ungenipa 50,000. 50,000 wewe unayo? Wewe una ndio maana unaomba. Na mwanamke kuombaomba sana hata haipendezi, unatia aibu. Thamani yako inashuka, unajidhalilisha. Fanya vikazi vyako, una shida ya vitu vyako vidogo vidogo unajitimizia mwenyewe. Pale ambapo utaona sasa hapa natakiwa nimwambie mpenzi wangu, unamwambia. Wewe mtu una wiki naye tu kwenye mapenzi unaanza kuomba 200,000. Mtu una wiki naye tu kwenye mapenzi unaanza kuomba 500,000. Kwa wewe kuweza kutoa hiyo hela? Jipe thamani mwanamke, jipandishe hadhi. Mtu akuone wewe matawi ya juu. Sio unaombaomba. Tafuta na wanawake wengine unakuta anaomba shilingi 500. Baby naomba nirushie buku ya vocha. Buku zinakutosha kweli wewe buku? Unashindwa kutafuta buku. Unakazana kumuomba mwanaume buku. Wewe mwanamke wewe. Amka, funguka. Hakuna mwanamke siku hizi anayeombaomba. Kuombaomba kushapitwa na wakati. Wanawake tunachakalika. Uwe kwenye mahusiano na mtu kwa sababu tu umempenda. Anataka kukusaidia sawa, hataki sawa, kwa sababu wewe umeenda kwake kwa mapenzi ya dhati na sio kwa sababu ya kutaka msaada. Mwenyewe unaweza kujisaidia, mwenyewe unaweza kujihudumia mwenyewe kwa pesa yako. Vilishapitwa na wakati. Amka mwanamke. Kuomba pesa kwa mwanaume no. Mpende sawa. Una shida kubwa sana, kubwa mno, mshirikishe. Lakini mwenzangu mimi nina kiasi hiki, ukinichangia kiasi hiki itakuwa vizuri. Sio mikono mitupu. Nataka kodi ya nyumba 500,000 nisaidie. Nataka kodi ya nyumba 700,000. Kwa sababu umeshakuwa naye sasa unataka kumbebesha mizigo yote, utafikiri yeye ndo mzazi wako. Maana hata aliyekuzaa tu hujawahi kumbebesha mizigo kama hiyo. Mwapumzishe wanaume jamani. Tafuteni kazi wanawake, tafuteni vijishughuli mfanye fanye, vikazi kazi vidogo vidogo mfanye fanye. Muache kuwasumbua wanaume, mnawachosha, ndio maana wanawaacha wanawakimbia. Ndio maana tunaachwa. Maana nikisema mnaachwa na mimi nitaonekana kama vile mwanaume no. Ndio maana tunaachwa, tunakimbiwa. Kwa sababu tumekuwa tegemezi sana. Mtu anaomba olewe leo, kesho kesho kutwa, ili mradi tu ahudumiwe, ili mradi tu atunzwe. Kumbe hata wewe mwenyewe mwanamke unaweza kujitunza. Wewe mwenyewe mwanamke unaweza kujilea, ukanawiri mjini, ukapendeza. Sio lazima uwezeshwe. Wewe mwenyewe unaweza ukajiwezesha bwana. La.